Sio bana, ndio unahangaika kumkamata. Sasa hapa sisi tumegeuza kwa sababu tuna dhana vichwani humu za ukoloni. Kwa sababu ukoloni unatawala kwa vitisho, kwa kuwagandamiza watu, kuwafanya waogope mamlaka. Lakini katika dhana, katika dunia leo watu, yani ndio maana unaona nchi hii sasa hivi mara wapi sijui wale mara ni watu wameshakataa kuogopa mamlaka. Sio bana, wanasema mamlaka tusiogope, tuiheshimu. Sio bana, yani tuheshimu kwamba yani huyu bwana anatetea sisi, kwa hiyo akituamrisha kitu tunasema sawa, tunaridhia. Sio bwana, okay? Lakini sio kwamba yani mamlaka sisi tuogope mamlaka. Kwanza nchi ambayo imejaa watu wanaoogopa mamlaka ni nchi ambayo itapata matatizo, haiwezi kupata hata na maendeleo. Kwa sababu je, mamlaka kama ina watu wala rushwa je? Kama mamlaka ina watu wabadhirifu je? Wanawatisha kusudi msioji kwamba yani hela zetu zimekwenda wapi? Kwa hiyo yani haiwezekani. Kwa hiyo mkuu wa mkoa ni kielelezo kizuri cha mapungufu kwenye katiba. Unaona kwamba tunaweka mtu mkuu wa mkoa anawakilisha rais, rais amechaguliwa, lakini yeye kichwani mwake hana dhana ya kwamba yeye ni mtu anawakilisha aliyechaguliwa. Kwenye kichwani mwake anajiona kama yeye ni amiri jeshi mkuu, na wakati ule ule yeye hajachaguliwa, na kwa hiyo yeye ndio inspekta wa polisi, inspekta mkuu wa polisi, ndio kamanda wa majeshi, na hayuko chini ya mtu. Sasa yani mtu aina hiyo ni hatari katika nchi. Yani kwanza eti wewe uwe ni mkuu wa mkoa unawakilisha rais, alafu hujui kwamba uko chini ya yoyote. Yani inamaanisha kwamba wewe unafikiri tu uko juu, yani mtu juu yako ni rais tu. Yani sasa rais atakuwa pale na wewe saa zote. Rais atakuwa pale anamsimamia mkuu wa mkoa saa zote maamuzi yake. Lazima kichwani mwake lazima aweke dhana kwamba mimi nawakilisha rais, niwe makini.
Lakini pia
Afadhali kujinyenyekeza, hata wakinizomea afadhali nitoke kimya kimya niende zangu. Unaona bwana?
Lakini pia ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama.
Sasa mtu ambaye hajachaguliwa anakuwaje mwenyekiti wa usalama wa sehemu? Yaani niulize, yani mwenyekiti wa shughuli za kamati ya ulinzi na usalama ya nchi ni rais aliyechaguliwa. Sasa kwenye ngazi ya wilaya, ngazi ya mkoa, aliye mwenyekiti, yani ambaye ana uchungu na wilaya, ni mwenyekiti wa wilaya ambaye alichaguliwa, yani sio huyu mkuu wa mkoa. Huyu anaweza akafikiria kwamba yani hali ni mbaya kiusalama kwa sababu tu watu wamemtukana aliyemteua. Lakini inaweza kawa hiyo sio tatizo kwa wananchi wa pale. Yani kwa hiyo yani, huyu anaweza kaweka vipaumbele vya nini maana ya ulinzi. Ndio maana kwa mfano wanafunzi walikuwa wanasema huyu anahangaika kushughulika na Chadema, kuwadhalilisha Chadema, kudhibiti mikutano ya Chadema. Lakini huku watu Arusha tunauawa. Kwani mgogoro ulitokana na nini?
Mwanafunzi aliuawa.
Hakuna ulinzi, watu tunauawa kwenye mabweni, kwenye barabara, watu waliowekwa kutulinda hawafanyi hivyo. Wanatumia vyombo vya dola kuhangaika na mambo ya siasa, kuhangaika na kudhibiti Chadema. Yaani hilo kudhibiti Chadema imewekwa juu ya kudhibiti wahalifu wanaoua watu, si ndio bwana? Okay. Na tena mfano mzuri wa mkuu wa mkoa mwenyewe huyo wa Arusha. Yaani siku yenyewe hizo hizo alizokuwa anashughulika na hangaika na kuleta mtafaruku juu ya Godbless Lema anayependwa na wapiga kura wake. Yaani kulikuwa mkutano wa viongozi watano wa Afrika Mashariki. Marais watano walikuwa Arusha. Sasa unamega nguvu za polisi baada ya kulinda hawa viongozi, unaanzisha mgogoro mwingine ambao hauna faida yoyote, kwa sababu kwanza hauwezi kuidhibiti Chadema kwa njia hiyo. Yaani unaipandisha chati unapoanzisha vitu vitakavyowafanya watu wachukie majigambo na jeuri na unyapara ambao unakaripiwa kwenye mwongozo wa tano wa 1971, unakaripiwa kabisa unyapara. Ndio ulifanya viongozi wengi wa Afrika miaka ya 70 wakawa wanaangushwa kwenye madaraka. Wewe umechaguliwa kisiasa, alafu unatumia polisi na jeshi kudhibiti wananchi. Baada ya muda polisi na jeshi wanakusanyika, wanasema wewe kumbe huna umuhimu hapa. Sisi kama wewe unatutumia sisi. Wewe kama unatumia polisi na jeshi, polisi na jeshi. Polisi jeshi. Sasa si baadaye wenyewe wanasema sisi ndio tunatawala hapa. Sio bwana, na sisi hatujachaguliwa na mtu. Ndio maana hawa ndio maana wamewekwa chini ya mtu aliyechaguliwa. Yaani ndio maana vyombo vyenye mabavu kama polisi, usalama wa taifa, jeshi, imewekwa chini ya mtu aliyechaguliwa, anayewaogopa wananchi, Anayewanyenyekea wananchi, kwa sababu vyombo vyenyewe havinyenyekei kitu. Sasa ukiviweka, ukivitanguliza, ukiwa na mkuu wa mkoa ambaye anafikiri yeye ni RPC yaani unakuwa mkuu wa mkoa ambaye anafikiri yeye ni mkuu wa majeshi. Sasa yani wewe unatakiwa kudhibiti, yani wananchi wanatakiwa kwenda kwako wewe mkuu wa mkoa, bwana, nimeonewa na polisi. Alafu wewe unaita polisi. Wewe vipi bwana? Nyinyi unajua nyie mko chini ya rais na mimi ameniweka hapa kuwadhibiti nyie. Yaani mkuu wa mkoa amewekwa mikoani, ni mkuu wa wilaya amewekwa mikoani kudhibiti vyombo vya dola ambayo vinaweza kumwaibisha, vinaweza kumharibia sifa rais, kwa sababu yeye ndiyo amiri jeshi wao, si ndio bwana?
Sifa rais.
Okay. Kwa hiyo sasa huyu mkuu wa mkoa ambaye anasahau ni kwa sababu ameteuliwa. Ndio maana wenzio yani Kenya umeondoa hiyo. Yani wanasema au malaika wachache wako wakuu wa mikoa. Yani kwa mfano mimi natoka Kagera kule nakofanya kazi sasa hivi, huko mkuu wa mkoa mmoja pale anaitwa Fabian Masawe. Safi sana. Mnyenyekevu yani. Tena mwanajeshi unajua. Lakini yeye anajua nawakilisha. Yani saa 24 anajua nawakilisha rais. Kwa hiyo mimi nataka taswira nayoitoa ya mkuu wa mkoa ni ya rais mnyenyekevu, madhubuti. Yani ukifanya ujinga hata yani kama rais yani amewekwa pale kulinda maslahi ya wengi, sio wachache, sio. Kwa hiyo yani lakini saa zote yuko pale kunyenyekea kwa wananchi, sio bana. Na ukienda mjini kule Bukoba sehemu nyingi tu, yani wanajua ni mkali, lakini vile vile wanajua ni mnyenyekevu. Ni mkali lakini mnyenyekevu, sio bana. Hapendi mambo ya upuuzi lakini ni mnyenyekevu, sio bana. Hatembei anasema mimi nani, nani, nani hapa? Hapana. Huo unyapara umetoka wapi? Yaani wewe unawakilisha rais. Rais ni mchaguliwa. Rais ni mtumishi wa wananchi. Huo mfano wa Arusha, huyo wa mheshimiwa huyo mkuu wa mkoa wa Arusha huyo ambaye nasikia alikuwa mkuu wa wilaya sijui mahali, sijui amepelekwa pale. Yani ndio, yani alitoka kwenye ukuu wa wilaya mara moja kaufuma. Sasa nafikiri saa zote nafikiri kwamba yani nikidhibiti Chadema ndio nitapanda zaidi. Kumbe anayoyafanya yanapandisha chati Chadema. Yani yeye anafanyia kazi Chadema sasa hivi. Yani anaisaidia Chadema kupanda chati. Sasa hii ni kazi ambayo haina maana, lakini vile vile anadhalilisha mamlaka ya rais.
Mwalimu, baada ya kuangalia yale yaliyotokea katika chuo cha uhasibu kule mkoani Arusha, turudi tuelekee kule Dodoma ambako Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bado linaendelea. Tuangalie, zimepita hotuba mbalimbali za wizara tofauti tofauti ikiwemo Wizara ya Maji, Wizara ya Maliasili na Utalii ambayo pia ilikuwa na mijadala ambayo palikuwa na hali za tofauti tofauti baada ya kuwepo kwa kuvuja kwa hotuba ya kambi rasmi ya upinzani ambayo iliingia katika mitandao kabla haijasomwa bungeni. Unalizungumziaje swala hili mwalimu?
Bunge linavyoendelea, mapungufu yanajionyesha wazi kwamba ukiwa na bunge linalodhibitiwa kwa zaidi ya theluthi mbili na chama kimoja, na hicho chama kimetawala zaidi ya miaka 50, hiyo bunge linakuwa na faida ndogo kwa wananchi. Ya maliasili na madudu madudu yake labda sio muhimu sana, lakini ya maji, kambi ya upinzani ilitoa mapendekezo yaliyokuwa yanatekelezeka, halafu inapigwa kura ya ndio, basi yani yamekwisha. Mimi nafikiri huyu aliyependekeza kwamba sasa kupitisha bajeti lazima mtu apige kura na ajulikane alipiga kura. Unaona bana? Kusudi wananchi waje wamuulize wewe kwa sababu hii ndio hakuna anayejua kwamba nani alisema ndio na nani kwa sababu walio wengi wa chama tawala ndio sauti zao zitasikika, lakini hata na wenyewe inawezekana na wenyewe huo kupiga sauti tu kuna ficha ukweli kwamba wao wenyewe wangekuwa wanapiga kura kwa uwazi na watu waone kwamba wewe umepiga kura. Pendekezo la Mnyika kwamba yani badala ya kufanya kitu fulani hela iingizwe hapo watu wapate maji, mtu unasema hapana, alafu watu wanapiga kura yani, alafu watu wanafanya siasa juu ya hiyo. Na wote wanakaa Dar es Salaam na wote wanajua yani madhara ya kuzunguka na maboza, si ndio bana? Okay, lakini hakuna aliyedhubutu kukubaliana na hoja kwa sababu tu inatoka kwenye upinzani ulio mdogo. Kwa hiyo mimi ninachoiona bungeni tangu nilivyosema hata na wiki za nyuma huko, bunge linalodhibitiwa na chama kimoja, tena chama chenyewe eti kilileta uhuru, kiko hapa miaka 50, wananchi hawasitegemee Bunge lile kuwasaidia kudhibiti serikali na matumizi yake, haiwezi kuwasaidia sana, sio bana. Na vile vile majibu ya viongozi wa serikali ya CCM, sio bana, okay, yanatokana na jeuri hiyo. Yani unaona, yani mtu anaainisha vitu, kwa mfano ana tuhuma za kuhusu watendaji fulani wa chama kwenye mambo ya maliasili kupotea, alafu majibu yanayotolewa yani unaona ni ya jeuri tu, sio bana, okay, majibu ya jeuri, yani kwa sababu mtu anajua yani kwamba you know, I mean, si yuko madarakani ataendelea kuwa madarakani bana, you know? Hii ingekuwa imekatwa kwamba hakuna anayejua kwamba atakuwa madarakani kesho. Yani ungekuwa umefika mfumo wa Tanzania ambapo yani kama Waingereza, kama Wamarekani, kwamba yani huwezi kutabiri hivi hivi tu kwamba yani mimi nitashinda. Hapana. Yani watu wanashinda kwa kura chache. Sio bana, yani watu wanashinda kwa kura finyu. Lakini hapa yani mtu anashinda yani mpaka 60, yani wenzetu Kenya hapa yani ameshinda kwa you know 0 point something basi.
Lakini mwalimu, nakumbuka pia kuna siku aliuliza swali Mheshimiwa John Mnyika na spika akamjibu kwa ufupi sana kwamba hatufanyi kazi na magazeti ambayo kila siku yanaandika uongo. Nini tafsiri ya swala hilo hasa kwa vyombo vya habari,
Sasa ndio ninachosema, yani huyo spika mwenyewe ni spika ambaye ilitafutwa njia aondolewe spika aliyekuwa na walau misimamo ya kwake, si ndio bwana? Walau anaweza kasimama mwenyewe hivi, yani kama yeye hata kama yuko kwenye chama tawala, akawekwa spika ambaye yani alionekana hawezi kusimama mwenyewe, yani hawezi, yani kwa vyovyote vile, yani kwanza yeye ni mwenye mjumbe wa kamati kuu, si nini si nini. Kwa hiyo matokeo yake hawezi kusema. Yeye mwenyewe amekubali kwenye mapendekezo yake kwenye tume kwamba yani mimi nafikiri spika asitoke kwenye chama chochote yani.
chama chochote cha siasa?
Kwa hiyo yani inakuonyesha kwamba hata na yeye mwenyewe anakiri kwamba pale kazi anayofanya ni kazi ya kusaidia serikali badala ya kusaidia wananchi, kuichokonoa serikali kusudi serikali iwajibike kwa wananchi. Yani sishangai ambaye, kwa sababu ukidharau vyombo vya habari ukatoa matamshi ya jumla kwa vyote, ni dalili za kwamba yani wewe hutaki kujizamisha kwenye hoja kwamba yani kuna mambo ambayo yanatendeka bungeni, sio bana, okay, ambayo ndio hasa yanayokufanya yani ushikilie jambo lolote. Kwa sababu kuzomea mtu kunukuu gazeti sasa, yani wewe utanukuu nini? Yani kwa sababu vitu vyote vinanukuliwa kutoka kwenye magazeti. Kwa hiyo na siasa yote inaendeshwa kwenye magazeti na vyombo vya habari. Kwa hiyo labda kama una tuhuma juu ya chombo cha habari fulani kupotosha kitu, sema hivyo. Lakini unajumlisha, yani hii yenyewe tu ni kauli inayokuonyesha kwamba yani huyu ni kiongozi ambaye vile vile ni sehemu ya ulevi wa madaraka ya chama ambacho kimekaa madarakani miaka mingi, hata kama kina mambo mengi mazuri kimefanya huko nyuma. Hayo yote jinsi kinavyozidi kuendelea kuwa madarakani yatasahaulika kabisa na vizazi vijavyo. Watakifukuza hiki chama, yani itakuwa hata kukitamka hivi mbele ya watu hata watakuwa wanakutemea mate, sio bana, kwa mambo wanayoendelea kuyafanya sasa hivi. Yani hiki chama kimefanya mambo makubwa, lakini kwa kuendelea kung'ang'ania kwa madarakani, sio bana, ni sawa sawa hata na viongozi wenyewe. Yani hivi Mwalimu Nyerere angeng'ang'ania madarakani mwaka 1975 akang'ang'ania kubaki, ingekuwaje? Yani tumeona viongozi wengine wanaondoka kama Gaddafi, alifanya mambo mazuri, amekuja kutupwa kwenye matope yote, sio bana, okay. Hata hiki chama, kwa ushauri wangu, hayo nayoyaona bungeni ni dalili za chama chenye jeuri, sio bana, chenye kufikiria kwamba yani kiko madarakani milele na kwamba wananchi wanaweza kalishwa chochote tu, sio bana, okay. Kwa hiyo kwani watatufanya nini, sio bana, okay. Na ni bunge ni kielelezo cha hayo tunayoona Arusha. Mimi ni vile vile, sio bana, yani ile Arusha ni yametiwa chumvi mno, yani yule amepitiliza yani katika ulevi wa madaraka, yani katika unyapara. Lakini hata na bunge unayaona yale, sio bana, unaona yani kwa sababu wote wanaoongoza bunge ni wa chama kimoja, sio bana, okay. Nchi za wenzetu bunge litakiwa kuwa na walau basi spika na nini na nini awe aidha nje ya bunge, amini ambaye sio mbunge au awe ni chama cha upinzani. Unaona, lakini haiko hivyo. Kwa hiyo matokeo ni kwamba nchi kama ya kwetu maendeleo itakuwa ni nadra.
Mtazamaji wa TV Sibuka, hivyo ndivyo tunavyohitimisha kipindi hiki cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Ameibua hoja mbalimbali kuhusiana na mambo yanayoendelea hivi sasa kuhusiana na masuala ya kisiasa, lakini pia kupitia ujumbe wako mfupi wa maandishi ambao ulitutumia kupitia nambari yetu ya simu ambayo inapita hapo chini ya runinga yako. Unaweza pia kuendelea kutumia ujumbe mfupi wa maandishi. Mwalimu, asante sana.
Asante sana.
Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Hoja ya Mwalimu Lwaitama. Shukran kwa mpiga picha wangu Saidi Abdalla.